Baba yetu na Mungu wetu mtakatifu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka kwenye kiti chako cha rehema, na Baba wa Bwana wetu Yesu Kristo, tunakushukuru Mungu mwema na Mungu mwaminifu kwa sababu ya wingi wa rehema na fadhili zako nyingi ambazo wewe unatupa neema kuweza kutembea katika mapenzi yako. Ninakushukuru sana Roho Mtakatifu, wewe ambaye umetuwezesha kutembea katika mapenzi yako katika usiku mzima, umetulinda, umetufadhili na imekupendeza tena siku nzuri ya Jumanne ya leo tuweze kukutumikia Bwana. Ndani yako sisi tunaishi, ndani yako sisi tunaingia na kutoka, ndani yako sisi tunao uzima wa milele. Na sisi tunakushukuru Bwana, sante kwa damu yako mwanakondoo iliyomwagika pale msalabani kwa ajili yetu. Ninaomba hata wakati huu unapoenda kusema nasi neno lako la kinabii, ninaomba Roho Mtakatifu utufunulie akili zetu tuweze kuelewa na maandiko katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa mwana wa Mungu, kwanza ninamtukuza Mungu wa mbinguni ambaye ametujalia neema ya kukutana tena pamoja Jumanne ya leo, tuendelee kujifunza neno la Mungu. Nimekuwa nikijifunza na wewe kwa habari ya uinjilisti. Tumekuwa tukitembea na somo hili kwa muda kidogo, na ninamshukuru Bwana Yesu ambaye ameendelea kutusaidia kwa kweli kutembea katika somo hili. Mimi nikualike kesho Jumatano, nikualike tuwe na siku, tuwe na masaa 12 ya kujidhabihu mbele za Mungu kwa mafungo, tukimshukuru Mungu aliyetujalia neema ya kuingia na kutoka katika mwezi huu wa kwanza. Kesho tukawe na maombi ya shukrani mbele za Mungu. Kesho kutwa Alhamisi, popote ulipo, ungana pamoja na mimi kwa masaa 12 tumwambie Mungu kwa ajili ya mwezi wa pili. Unataka Bwana akutendee nini? Timotheo ya kwanza 2 mstari wa kwanza mpaka wa 4, neno la Mungu linasema kabla ya mambo yote, maandiko yanatutaka tufanye dua, sala, maombezi na shukurani kwa ajili ya watu wote, wafalme, wenye mamlaka na watu wote, tuombe. Biblia inasema hivyo. Kwa hiyo ninatamani tukaungane pamoja tukamshukuru Mungu kesho. Andaa maombi yako ya shukurani kesho, tutaenda kumshukuru Mungu. Na ninadhani moyo wako una shukurani, kinywa chako kina sadaka ya shukurani. Inawezekana kabisa umebeba moyo wa shukurani na sadaka ya shukurani ndani yako. Tamani kumshukuru Mungu, amekutendea mambo katika mwezi wa kwanza. Na mimi ninasadiki Bwana ametutendea mambo makubwa sana kwenye maisha yetu katika mwezi wa kwanza. Tumemwona Mungu akitusaidia. Tumemwona Mungu ametuokoa na ajali, ametuponya na ajali, ametusaidia katika mambo mengi. Tuna kila sababu kumshukuru Mungu. Mungu ametusamehe uovu, makosa na dhambi. Mungu ametulisha, ametunywesha, ametufadhili, ametutendea mambo makubwa sana katika mwezi wa kwanza. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu aliyeumba mbingu na nchi kwa neema yake hii. Na mimi nataka tukaungane pamoja Jumatano kesho na Alhamisi, tujidhabihu pamoja kumshukuru huyu Mungu wa kwenye Biblia na kumpangia dua zetu kwa ajili ya mwezi wa pili. Nataka niendelee na somo letu ambalo tumekuwa tukijifunza kwa habari ya uinjilisti. Kristo anasema kwenye kitabu cha Marko sura 16 mstari ule wa 15, anatuelekeza, anasema akawaambia, nendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Huu ni wajibu ambao Bwana Yesu anauagiza. Sisi sote tunapaswa kwenda kuhubiri Injili. Tukichunguza kanisa la Agano Jipya la siku za mwisho, yaani kanisa hili ambalo mimi na wewe tunaishi, ukililinganisha na kanisa la kwanza la Agano Jipya, unaweza ukaona kuna ombwe katikati yetu hapa lipo, kuna gap, kuna shida hapa ipo inayotufanya tusiwe na ile zili, tusiwe na ule wivu wa kuihubiri Injili. Na kimsingi unaweza ukaona watu leo tuna sababu zetu nyingi sana, tuna sababu zetu nyingi mno zinazotufanya tusihubiri Injili. Tuna sababu zetu nyingi sana, na binafsi sifurahishi na jambo hili. Jambo hili linaniuma sana, lakini ninatamani Mungu aweze kutusaidia. Na nikasema nataka nijifunze na wewe uweze kupata mwanga kidogo, na wewe utaongezea. Tunaweza tukaongeza kwenye sehemu ya somo hili. Kwa nini leo watu hatuhubiri Injili kama ilivyokuwa kanisa la kwanza la Agano Jipya? Kwa nini leo hatuhubiri Injili? Kwa nini? Ninazo sababu kadhaa ambazo ninaweza nikakushirikisha na wewe unaweza ukajinasua kutoka kwenye hizo sababu. Moja ya sababu kwa nini watu hawahubiri Injili kwenye nyakati zetu hizi za siku za mwisho, wengine wamekuwa na visingizio kwamba hawajui lugha. Yaani Msukuma anaogopa kwenda kuhubiri Injili kwa Mwela kwa sababu anasema hajui Kimwela. Mwela anaogopa kwenda Usukumani kwa sababu anasema sijui Kisukuma. Mjita anaogopa kwenda Tabora kwa sababu anasema mimi sijui Kinyamwezi. Wanyamwezi wanaogopa kwenda Ujitani kwa sababu anasema mimi sijui Kijita. Kwa hiyo kuna watu wamekuwa na visingizio vya namna hivyo kwamba lugha kimekuwa kizuizi ambacho kimewafanya watu wasiweze kukaa kuhubiri Injili. Lakini hii sio sababu halisi, sio sababu halisi ya kutufanya sisi tushindwe kufanya uinjilisti. Ndiyo nafahamu kwamba ni kazi kujifunza lugha mpya kabisa, ni kazi kujifunza lugha mpya hata uanze kuwahubiria watu habari njema za ufalme wa mbinguni. Lakini unaweza ukajifunza lugha ya watu, na watu wengine, achana tu na lugha, hata watu wa lugha yake mwenyewe hawawezi kabisa kuhubiri Injili, hawawezi. Kwa hiyo kuto kujua lugha sio sababu, kwa sababu kuna watu hata kwenye lugha yao wenyewe hawawezi kuhubiri Injili, hawawezi. Lakini ninakuombea neema ya Mungu kwamba uweze kuchukua hatua, uweze kuhubiri Injili. Lakini sababu nyingine ni kwamba kuna watu wanaona kuhubiri Injili ni kama kosa la jinai. Ndiyo, of course ninaelewa kuna mazingira mengine kuhubiri Injili si kazi rahisi sana. Kwa mfano kuna nchi nyingine kuhubiri Injili, yani ziko kwenye giza kweli kweli, sio rahisi sana kuhubiri Injili. Tulipata kutuma mchungaji wetu mmoja kwenye mkoa fulani hapa Tanzania, na yule mchungaji akawa anatupiwa mawe, anapigwa mawe. Alikuwa anahubiri Injili hizi za mtaa kwa mtaa, yuko senta anahubiri Injili, akapigwa mawe, akafukuzwa, akakimbizwa. Lile eneo watu walioko pale wengi ni watu wa imani fulani hivi. Kwa hiyo wakampiga mawe, akatoka pale akakimbia. Lakini tunapofukuzwa, tunapopigwa mawe, unabii wa Kristo unatimia juu yetu. Haiwezi katufanya sisi tuogope kwenda kuhubiri Injili. Tutahakikisha tunaenda kuhubiri Injili kila mahali. Hata kama tutahatarisha maisha yetu, tutahakikisha tunahubiri Injili. Huyu mchungaji wetu ambaye alikimbizwa kule, haikumfanya kwamba aache kabisa kuhubiri Injili, hapana. Yesu anasema mtaa mmoja wakitufukuza, tutaenda mtaa mwingine. Kitongoji kimoja wakitufukuza, tutaenda kitongoji kingine. Kijiji kimoja wakitufukuza, tutaenda kijiji kingine. Kata moja wakitufukuza, tutaenda kata nyingine. Kwa hiyo haiwezi katuzuia. Haiwezi katuzuia sisi kuhubiri Injili kwa namna yoyote ile. Kwa namna yoyote ile. Kwa nikutie moyo katika jina Yesu, inuka uangaze, wala hata usiogope. Lakini sababu ya tatu, wengine wanafikiri kwamba wakihubiri Injili zitasababisha matatizo kwenye maeneo yao ya kazi. Kwa hiyo inawezekana yeye ni meneja, ni mkurugenzi, ni afisa, ni principal, ni senior, ni afisa kazini kwake. Anaogopa kuhubiri Injili kwa sababu anafikiri anaweza akahatarisha maisha yake. Kwanza nikupe pole. Nikupe pole wewe ambaye unaweza ukafikiri hivyo. Nikupe pole sana. Kwa sababu gani? Bwana Yesu anasema yeyote atakayenionea aibu Anasema kwenye kile kitabu cha Luka sura ya 12, kwenye ule mstari, Luka sura ya 12 mstari wa 8 na wa 9, anasema nami nawaambia kila atakayenikiri mbele ya watu, Mwana wa Adamu naye atamkiri yeye mbele ya malaika wa Mungu. Na mwenye kunikana mbele ya watu, huyo atakanwa mbele ya malaika wa Mungu. Bwana Yesu anazungumza maneno haya wazi wazi, wazi wazi kabisa. Anasema tukimkiri mbele ya watu, atatukiri na yeye mbele za malaika wa Mungu kule mbinguni. Tukimkiri, tukimkiri. Na unajua imani yetu imejengwa kwenye misingi ya ukiri, si ndio? Kwa hiyo jifunze kumkiri Yesu. Usiogope kwa sababu ya mazingira ya ofisini kwako. Kuna ushuhuda wa askari mmoja. Yuko askari mmoja alipookoka akaanza kufanya ushuhudiaji ofisini kwake. Akaanza kufanya ushuhudiaji. Mkuu wake siku moja akamuita, akamwambia, je, unachagua kuhubiri Injili au unachagua kufanya kazi? Yule askari hakupepesa macho, akamwambia, mimi ninataka nihubiri Injili. Kwa hiyo unaweza ukachagua bosi wangu kama utaamua kunifukuza kazi au vinginevyo. Yule bosi hakuweza kumfukuza kazi, lakini unajua kilichotokea? Kulianzishwa uamsho usiokuwa wa kawaida kwenye eneo lake la kazi. Yule askari, maaskari wengi wakaanza kuokoka. Na unajua tunahitaji maaskari wengi waokoke kwenye mazingira yetu. Tunahitaji maaskari wengi waokoke. Yule alikuwa mwanajeshi, hakuwa askari huyu askari wa kulinda usalama. Okay, nafikiri unanielewa nikizungumza hivyo. Yeye alikuwa mwanajeshi. Kwa hiyo akakuta wanajeshi wengi wanaokoka kwenye kambi yao, na hiyo ikawa ni wokovu. Bosi wake akatokea kumpenda sana, akaanza kumtumia kwa ajili ya kuombea watu kwenye kambi. Sikiliza mpendwa mwana wa Mungu, usifikiri kwamba ukifanya uinjilisti kwenye eneo lako la kazi utasababisha matatizo kwenye eneo lako la kazi. Kwa taarifa yako, unaweza ukamsaidia hata bosi wako aweze kuokoka. Nimesema mara kadhaa, tunapomsaidia mtu aokoke, tumemsaidia atoke kuzimu aingie uzima wa milele. Tunamsaidia atoke kwenye giza aingie kwenye nuru. Sasa kumsaidia bosi wako kutoka kwenye giza kuingia kwenye nuru ni jambo la kujivunia, ni jambo la kujivunia, wala sio jambo la kuhatarisha kazi. Lakini kuwasaidia wafanyakazi wenzio kutoka kwenye giza kuingia kwenye nuru ni jambo la faida, ni jambo la faida, na ninakwambia litabaki kuwa ukumbusho mkubwa mbele ya kiti cha enzi. Tunapowasaidia wafanyabiashara wenzetu watoke kwenye giza waingie kwenye nuru, tunakuwa tumefanya jambo la maana lenye ukumbusho mbele za Mungu. Linakuwa na ukumbusho mkubwa sana mbele za Mungu. Anza kulifanya jambo hili kwenye maeneo yako ya kazi, utaona thawabu ya Mungu juu yako ikitembea kwa namna ya kipekee. Wala hutahatarisha kazi, wala hutahatarisha biashara yako, wala hutahatarisha ndugu kile unachokifanya. Hapana, kuna watu wanatamani watolewe kwenye giza na wewe. Kuna watu wanatamani wasaidiwe watoke kwenye shida ambayo wamekuwa wakisumbuka nayo. Na ukikaa kimya, huyo Yesu wako sijui atakuwa na maana gani. Huyo Yesu wako hatakuwa na maana yoyote, umemweka mfukoni, hana maana yoyote kabisa. Lakini utakaporuhusu Yesu aanze kuwahudumia watu, itakuwa ni baraka, itakuwa neema, itakuwa ni utukufu mkubwa sana mbele za Mungu. Tuanze kujifunza kuwashirikisha watu wengine habari njema za ufalme wa Mungu, Yesu aweze kuwasamehe uovu, makosa na dhambi. Tuanze kuwasaidia, tuanze kuwasaidia. Hatutahatarisha hata siku moja kazi zetu. Sababu nyingine ambayo inawafanya watu wasiweze kuhubiri Injili kwenye mazingira yetu mbalimbali ni kwa sababu pia ya watu kutokuwa na maarifa. Kuna watu wengi kwenye makanisa wamekaa kwenye makanisa hawana maarifa ya kuhubiri Injili kabisa kabisa, hawana maarifa, hawana maarifa yoyote, hawana maarifa yoyote. Na wala mimi siwezi nikawalaumu, siwezi kuwalaumu. Kwa nini? Kwa sababu Wengi wetu tumepita kwenye mazingira ambayo tulidhani wajibu wa kuhubiri Injili ni kwa ajili ya wachungaji, ni kwa ajili ya viongozi wa kanisa. Hatukufundishwa kwamba huu ni wajibu wetu sote. Hatukufundishwa. Na kueleza ukweli, nimebatizwa nikiwa kijana, sikuwahi kujua kama kuhubiri Injili ilikuwa ni jukumu langu. Nimekaa kanisani miaka nenda rudi, ni mpaka pale Bwana alipoanza kuweka wito wa utumishi ndani yangu, ndipo nilipoanza kujua kumbe huu wito ni kwa ajili yetu sote, kwa ajili yetu sote. Na kuna mazingira wakati Bwana ananiita, unaanza kuuliza watu maswali, wanaanza kuona kana kwamba unataka kuleta dini mpya, unataka kuanzisha kanisa ndani ya kanisa. Wanasema anataka kuanzisha huduma ndani ya kanisa, lakini hatukuwa na nia hiyo. Dhamiri zetu zilikuwa zinasukumwa na ule moto wa Roho Mtakatifu ndani yetu, na tulikuwa tunatamani moto huo pia uambukize na wengine na wengine na wengine na wengine. Kwa hiyo mpendwa mwana wa Mungu, unaweza ukaona sababu nyingine inayofanya watu wasiweze kuhubiri Injili ni kwa sababu ya kutokuwa na maarifa. Hawajafundishwa kwamba kuhubiri Injili ni fungu letu sote kwenye kanisa. Watumishi wa Mungu wenzangu, niwaombe sana, hebu tuhakikishe tunafikisha wajibu huu kwa kila mtu kanisani aweze kuusimamia. Kila mtu, jaribu kufikiri kwa hesabu ya kawaida kabisa ya kibinadamu. Umeanzisha huduma, umelikuza kanisa, lina watu wazima 20 wanaojitambua, wenye akili timamu, waliojazwa na Roho Mtakatifu, waliobatizwa kwa Roho Mtakatifu na kwa moto, waliojawa na karama za rohoni, waliojawa na huduma. Umekaa na kundi, umelikalisha, umelifundisha, umelinywesha Roho Mtakatifu, umelilisha neno la Mungu, kwamba watu hawa 20 wadhamiri kwamba sisi sasa tunataka kwamba kila mwaka tuhakikishe tunamleta mtu mmoja kwa Yesu na kumkalisha chini na kumfundisha na kumfundisha na kumfundisha. Unategemea kanisa kama hili kwamba mwaka unaofuata tunategemea kama watu hao 20 kila mmoja ataleta mtu, tunategemea kwamba hili kanisa litakuwa na watu 40. Huu ni ukuaji ambao ndio ambao unazungumzwa na Mungu kwenye kile kitabu cha Mwanzo sura ile ya kwanza kabisa, sura ile ya kwanza, hasa ukisoma kwenye ile Biblia ya Kiingereza anasema hivi, Mungu sura ya kwanza mstari wa 27 na 28 anasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu alimuumba, mwanamume na mwanamke aliwaumba. Mungu akawabarikia. Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha, mkatawale samaki wa baharini na mtawale samaki wa baharini na ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Sasa ukisoma Biblia ya Kiingereza unaweza ukaona utamu wake zaidi. Biblia ya Kiingereza inasema hiki kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari ule wa 26 inatumia neno hivi, inasema mstari ule wa 28 hasa anasema, and God blessed them and God said unto them, be fruitful and multiply and replenish the earth. Yani anaambia kumultiply. Kumultiply unajua inaleta ufahamu kidogo na maarifa makubwa. Kumultiply ni mnazidishwa maradufu, mnazidishwa. Kwa hiyo ni makusudi ya Mungu. Anatamani sisi pia tu multiply katika utumishi wetu tunapokuwa tunahubiri Injili. Ili tuweze kumultiply, tuweze kuzidishwa kwa kiwango hicho cha kimbingu, lazima tuhubiri Injili kwa kumaanisha. Lazima tukubali kujitoa. Lazima ndani yetu kuwe na shauku. Lazima ndani yetu kuwe na njaa ya kuhubiri Injili, kama njaa iliyokuwa ndani ya kanisa la kwanza la Agano Jipya. Hawakutulia, hawakulala, walijitoa mchana na usiku kwenda kuhubiri Injili. Walikuwa tayari kuhatarisha maisha yao, walikuwa tayari kuhatarisha maisha yao kwenye bahari, wanapanda vyombo vya ovyo, walikuwa tayari kuhatarisha maisha yao Kwenye nyika na wanyama ambao walikuwa ni wanyama hatari, walikuwa tayari kuhatarisha maisha yao kwenye kila kona ya maisha yao. Hawakuwaogopa wafalme. Wafalme walipowasweka ndani, wenyewe wakasema wala hatuna shida. Wafalme walipowakamata na kuwatandika viboko, Biblia inasema wakafurahi kwa sababu wamehesabiwa mateso pamoja na Kristo. Walipofungwa magerezani, wala hawakumlalamikia Mungu, kwa nini umeruhusu hili jambo liweze kutokea kwetu, kama sisi ambavyo leo tunaweza tukawa tunalalamika. Wenyewe walipofungwa gerezani, wakaenda wakamsifu Mungu, wakamsifu Mungu, wakamwimbia Mungu, wakamwomba Mungu. Biblia inasema hata gereza likatikiswa kiasi kwamba mpaka wa viongozi wa gereza wenyewe wakaja kuokoka. Wenzetu hawakuhatarishwa na mazingira. Wenzetu mazingira ilikuwa ni fursa yao ya kuhubiri Injili. Leo kwenye mazingira yetu hasa ambayo mimi ninazungumza ya kwetu haya ambayo tunaishi, tumekuwa wazembe, hatuna hata changamoto kubwa za kutuzuia kuhubiri Injili, lakini unaona kanisa limepoa, kanisa limelala, kanisa hauoni ule moto, hauoni ule moto. Mimi ninaomba kwamba moto wa Injili uendelee kuwaka katikati ya mazingira yetu, kwenye makanisa yetu ya mitaa, kwenye familia zetu, kwenye fellowship zetu, kwenye makundi yetu ya maombi. Ninamwomba Bwana kwamba tuweze kuwa na uamsho wa uinjilisti, tuweze kwenda kuhubiri Injili kila kona. Twende, twende, twende kaskazini, twende kusini, twende magharibi, twende mashariki, twende mijini, twende vijijini, kila mahali tuwafikie watu, tuwaambie habari njema za ufalme wa mbinguni, kwamba Yesu anasamehe uovu, makosa na dhambi, na tutakuwa na matunda na matunda yetu yatadumu. Na Yesu anasema tukimzalia matunda hivyo na matunda yetu yakidumu, lolote tumuombalo Baba atatenda katika jina la Yesu. Kwa ni juu yetu sisi pia kujifanyia tathmini na kuamua kuchukua hatua ili tuweze kuihubiri Injili ya Bwana wetu Yesu Kristo. Kuna watu kwa sababu ya neno hili wanatamani sana waweze kuwa na shauku hii, waweze kuwa na kiu hii, waweze kuwa na bidii ya kuhubiri Injili. Kuna watu wanatamani, na Roho Mtakatifu ameamsha nia zao, ameamsha nia zao ndani yao Jumanne ya leo, na mimi nitaenda kuomba kwa ajili yao. Lakini kabla sijaenda kuomba kwa ajili yao, ninatamani kwanza niombe na watu ambao wanataka kumpokea Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Wanasema ndani yao hawatamani kumaliza mwezi wa kwanza bila kuokoka. Wewe ambao unatamani kuokoka, sema: Bwana Yesu, nimesikia sauti yako, ninaomba unisamehe uovu wangu wote, makosa yangu yote na dhambi zangu zote. Futa jina langu kwenye kitabu cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Ee Bwana Yesu, karibu ndani ya moyo wangu, uniongoze na kunitawala siku zote za maisha yangu, katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, karibu ndani ya moyo wangu na uniongoze. Ninamkataa shetani na mambo yake yote. Kuanzia leo, Bwana Yesu, ninajitoa kwako, uniongoze katika jina la Yesu. Amen. Hebu acha niombe kwa ajili yako. Baba, ninakushukuru. Wewe utabaki kuwa Mungu mwema katikati ya maisha yetu siku zote za maisha yetu. Na mimi ninakushukuru sana Mungu mwema na mwaminifu kwa jinsi ambavyo umeendelea kutufadhili katika maisha yetu. Ninakushukuru Bwana wangu. Asante kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye ameokoka. Neno lako linasema mbinguni huwa kuna furaha kubwa sana kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja anapookoka. Na mimi ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye ameokoka. Ninaomba Bwana ukamsaidie kusimama imara kwenye wokovu katika jina la Yesu Kristo. Kila ambao Baba amekupa Bwana Yesu hawatatoka mbele zako. Na mimi ninakushukuru kwa ajili ya mtoto wako huyu ambaye ameokoka leo, kwa sababu utamsaidia kusimama imara katika wokovu katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba pia e Bwana kwa ajili ya watoto wako ambao wanatamani kuimarika katika huduma hii ya uinjilisti. Sote tukaunganishe nguvu kwenda kuihubiri injili yako kila mahali katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, ninaomba ukapate kutusaidia. Neema yako Mungu ikawe katikati yetu. Roho Mtakatifu ukapate kutuwezesha katika jina la Yesu Kristo. Nguvu yako Mungu ikawe katikati yetu Bwana, ukituwezesha na kutusaidia kuyatenda yote katika mapenzi yako. Na ninakushukuru kwa ajili ya Jumanne ya leo, ninaibariki katika jina la Yesu. Watoto wako wanapoenda kwenye majukumu yao wakafanikiwe katika mambo yote. Umetuahidi tukikutumikia Bwana utatubariki, utabariki kapu la kukandia chakula chetu katika jina la Yesu. Kwa kuwa Baba tunaenda kukutumikia kwa uaminifu, bariki kapu letu, bariki kazi zetu, bariki biashara zetu, bariki kila kazi njema tunaenda kuifanya katika mapenzi yako. Utuepushe na ule mwovu katika siku ya leo katika jina la Yesu Kristo. Wema wako na uaminifu wako Baba uwe juu yetu katika jina la Yesu. Na ninaachilia baraka zako juu ya watoto wako hawa tunapoenda kutumikia pamoja. Wema wako na fadhili zako Baba vikatuatamia katika jina la Yesu. Amen. Mpendwa wangu, Mungu akubariki. Mimi ni mtumwa wa Kristo usiyekuwa na faida Shagiru, 0738 0758443873. Mungu aliye hai akubariki.